Zitakuwa bayana siri.
Kwa jina naitwa Ali Ali, ni mkurugenzi wa kampuni ya kutoa huduma za kibima, ambao kampuni hii ni wakala wa ZIC Takaful Company Limited. Tunatoa huduma za kibima ambazo zinafuata sheria za Uislamu na ambazo zinakidhi matakwa ya kisheria na zinafikiana na sheria kwa ujumla, ambazo katika bima za kawaida zina makatazo mengi ambayo sheria imeikataza, ikiwemo kuna kamari, kuna udanganyifu pamoja na kuna riba, ambao vitu hivi sheria imevikataza. Na katika kamari tunazungumzia kwamba katika bima za kawaida mtu anakata bima kwa ahadi kwamba akipata janga atalipwa na asipopata janga atakosa. Kwa hiyo imekaa kama patapotea kwamba ukipata janga unalipwa na ukikosa, ukipata majanga basi pesa yako inakuwa imekwenda. Lakini kwenye bima ya Uislamu ambayo inafuata sheria, watu usipopata majanga bado unaweza ukarudishiwa kiasi chako cha pesa ambacho ulikitoa kama kitakuwa kimepatikana, kama kitakuwa kuna salio limebaki. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa ambayo inaonekana kati ya bima ya Kiislamu ambayo ni Takaful na bima zingine ambazo za kawaida tunaziita conventional insurance. Bima imeshaanza na kampuni ya kwanza kusajiliwa na serikali ambayo imetolewa leseni na imetolewa na Mamlaka ya Bima Tanzania. Kampuni ya kwanza inaitwa ZIC Takaful na ilipata leseni mwezi wa 6 2023 na uzinduzi ulifanyika Zanzibar mwaka Julai hiyo, amini mwaka huo 2023 Julai. Na kwa sisi ni mawakala, na kwa Dodoma sisi ni mawakala pekee ambao ndio tunashirikiana na ZIC, na zipo kampuni zingine imekuja mwaka jana, imekuja mwaka huu Januari, inaitwa First United Takaful. Pia yenyewe haijaanza shughuli zake rasmi, lakini huenda baadaye ikaanza shughuli zake rasmi na sisi tunaweza tukawa miongoni mwa mawakala wao. Kwa ofisi za ZIC Takaful wako Zanzibar, wako na Dar es Salaam na Mwanza. Na kwa sisi hapa ofisi zetu ziko Dar es Salaam, Dodoma kama wa kwanza, na Mungu akipenda tuna mpango kufungua ofisi Tanga, Morogoro, Arusha na Mwanza pia. Kiufupi, japokuwa hii inaitwa bima ya Kiislamu, lakini makusudi yake ni ya watu wote. Yaani haijabaizi kwamba Waislamu tu ndio watumie. Yaani kilichokuwa kimetokea ni kwamba imeondoshwa tu vile vitu ambavyo Waislamu wanasema hivi vina matatizo kwenye bima zingine. Kwa hiyo lakini utaratibu ni mfumo kama kawaida. Kwa hiyo wito kwa watu ni kujiunga na bima hii. Yaani kwa mtu kwa mahitaji ya bima, solution pekee ambayo kwake inampa tahafifu na inatoa uwekezaji wa kiuadilifu, inatoa ushirikiano wa pamoja na kusaidia kwa pamoja, ni bima pekee ya Takaful, ambapo hakuna wizi, hakuna udanganyaji, hakuna kamari, hakuna chochote. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wao sio Waislamu lakini hawapendi kamari, hawapendi wizi, hawapendi kudhulumiwa. Kwa hiyo hii nisema ni bima ya haki, ya uadilifu ambayo kifupi kila mtu anaweza akajumuika nayo. Sasa unajua, kwa sababu ukiwa kuna mfumo wa kiudanganyifu kama huu tuliokuwa nao sasa, hiyo michezo inafanyika sana, kwa sababu mtu anajua labda kama anania kwamba atafanya ubaya ili alipwe. Kwa hiyo ana gari la milioni 50, anasema lina thamani ya milioni 80, ili likipata janga atalipwa. Lakini kuna wengine kana gari la milioni 30, anasema la milioni 15. Anajua kwamba mimi nisipopata langu inaondoka, asipopata ajali still bado ana gawio lake liko pale. Lakini la zaidi, kwenye bima zingine ukitoa mchango wako ni mali ya wenye kampuni, wakiwekeza haikuhusu, wakipata faida yule aliyekata bima haiwahusu. Huku sisi anayesimamia yule anaitwa operator wa Takaful, yeso mali zake, mali za waliokata bima. Kwa hiyo hata atawekeza zile pesa, faida irudi kwa wawekezaji. Ye ni msimamizi tu wa mfuko, lakini sio mwenye mali zile ambazo watu wamechangia.
Kwa bima za kawaida hizi ukichangia mali inachukua mwenye kampuni, wale mashareholders wa kampuni. Lakini kwenye takaful kinachochangiwa ni sehemu inabaki ikiwekeza ni mali ya waliochangia. Na ndio maana huko sio kuna kulipa, bali kuna kutoa, kuna kuchangia, na mchango wako unakuwa ni sehemu ya uwekezaji ambao unakuhusu wewe mtu. Kwa hiyo faida ikipatikana anapata, na faida kama isipopatikana basi inakuwa amekosa, yani kitu kama hicho.